Ehe.
Kwanza kufika 2025 ni mapenzi ya Mungu, na mimi najua Mungu bado ana kazi na mimi, najua atafika, lakini sisi utakaposikia hiyo hali utaandika kuomba nafasi, kuomba ridhaa, na mwenyekiti wetu wa chama anaweza akaruhusu.
Yeah.
Kwa hivyo kwa currently mimi napenda watu kwa hiyo kama Mungu atajalia tukapata nafasi hiyo, kwa kweli mimi nitashukuru, lakini kwa current mimi sina maono hayo, lakini najitahidi sana kuweza kuhakikisha kwamba kati na nafasi ambayo naweza nikaifanya au mchango wangu kumsaidia mwananchi yule wa chini itakuwa vizuri. Kwa current namsupport sana mheshimiwa mbunge wa eneo la Bahi ambapo ni mimi natokea, Mheshimiwa Nolo, na naona anagusa maisha ya watu, anagusa maisha. Na mimi hicho ndicho nilichokuwa nataka. Mimi leo niliamua kwa dhati kabisa kwamba katika upande wangu huo mwingine nifunguke kwa ukubwa.
Yes. Yes.
Umeona, ili kwanza watu waone, na kwa sababu najua The Spirit sasa hivi ndio show ambayo inaongoza katika gospel kuanzia hapa YouTube na sehemu nyingine, watu waelewe vizuri mimi vitabu kama mimi hivi Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Ezra, Nehemia, Esther, Ayubu, Zaburi, Mithali.
Okay. Mm. Okay.
Nilikuwa naweza kashuka vyote mpaka Malaki, na unaanza tena kuanzia Mathayo na kuendelea. Mimi so nilivyo kwa kidogo kufika kwa darasa la 7 hivi na nini. So kipindi hicho shule, mimi kanisani, kwenye kanisa la Kibatisti ambalo sasa hivi lipo pale Arusha Road, Dodoma, nilikuwa ni mwalimu, baadaye nikawa mwalimu wa watoto wa Sunday school. Kwa hivyo nikawa mwalimu wa Sunday school kwa muda. Nilivyotoka kwenye walimu wa Sunday school, nikaja kuwa mchungaji wa vijana, umeona, kwenye kanisa. So kipindi hicho mimi sio MC Pilipili. Kipindi hicho mimi ni MC Manu, ambayo kuwa MC Manu nilipata mwaka 2001 nilipoanza form 1 pale Dodoma Sekondari.
Okay.
Na Dodoma Sekondari nilipoanza form 1, kuna mchungaji mmoja ambaye alinikuta niko na kitabu moja kikubwa kinaitwa Kumfuata Yesu. Akaniambia, bwana wewe ni mchungaji wewe, niko form 1. Kwa hiyo baadaye nikiwa form 1 nikachaguliwa kuwa katibu wa kitu kinaitwa UKWATA, Umoja wa Kristo Wanafunzi Tanzania. So nikiwa form 1 nilianza kuwa kiongozi wa kiroho wa shuleni.
Okay.
Wakati huo pia ni mchungaji wa vijana kanisani. Ila pia nikiwa shuleni pale Dodoma Sekondari nilikuwa nasimama na kuhubiri neno la Mungu kwa muda kidogo. So kuanzia form 1 na ndo nikaanza kutambua kipaji changu, nikaanza kusimama form 2, form 3, form 4. Zote mimi nilikuwa mwenyekiti mpaka nikawa mwenyekiti wa wilaya wa Umoja wa Kristo Wanafunzi, nikikusanya vijana wengi na nini. So nilipofika kwenye 5 na 6 nikaanzisha huduma. Ilikuwa inaitwa Gospel Flavor Explosion Ministry. Ilikuwa huduma yangu ya kwanza, ambayo huduma hiyo mimi nilipata kwa sababu mimi nina kawaida ya kuingia katika events, katika matukio ya watu wa kawaida.
Okay. Yes.
Umeona, kwa hivyo nilienda kwenye fiesta.
Umeona? Kwa hivyo nilipokuwa kwenye Fiesta uwanja wa Jamhuri, nikiona ukumbi jinsi ulivyojaa, nikaona vijana jinsi walivyokuja wengi. Kipindi hicho hawa wanaume ndio walikuwa wanapiga sana hizo.
Yes.
Ile mapanga mapanga nini?
Eh. TMK ya.
TMK, wanaume halisi.
Eh.
Kipindi hicho yani uzuri taka chai chai. Yani ilikuwa hatari.
Okay.
Sasa unaona kila Juma Nature nani na vijana wamejaa hivi, washikaji wa shule nini nini. Uwanja wa Jamhuri pale umefurika Fiesta. So mimi nikajisikia wivu wa kiroho kwamba kwenye gospel hatuwezi kufanya kitu kama hichi. Yani badala ya kuwa na zile event, sisi tunafanya event tu ndogo kwenye kanisa, kwenye nini. Yeah. Kwa hivyo ndio maana nasema apatikane mtu ambaye ana huo wivu wa kiroho. Sisi hatuwezi kufanya kama hivi stage kubwa nini, kwa sababu sisi tunafanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yeah.
Hao wanafanya kwa uwezo wa wadhamini, lakini wanafanya kwa ukubwa. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba ile ni nguvu ya shetani, spika hizo kubwa, si nini kubwa.
Kwa ukubwa
Ndio maana mimi napenda sana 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 kwa currently anavyofanya Pastor Tony Kapola. Na Tony Kapola actually yani ni mtumishi wa my generation. Yani ni mtu ambaye nilikuwa MC kwa hata kwenye harusi yake zaidi ya miaka 10 iliyopita, lakini tunaanza kufanya huduma kuanzia anaanza namuona, na ndio mtu ambaye tulikuwa naye kwenye UKWATA hizo taifa.
Yes.
Yeah, kwanza ipo shuleni form 5, form 6 hizo. Na nakutana naye, naona anavyofanya katika excellence. Sisi watu wa dini hatukuwa tunafanya kwenye excellence, ila tunamkabidhi Roho Mtakatifu. Kipindi hicho mimi naigiza sauti za Bambo, za Kingwendu kwa nini kwenye makanisa.
Yeah.
Umeona? Mimi kwenye series ambayo leo tunamuona Mwalimu Mwakasege anayo. Kwa Mwalimu Mwakasege mimi nimepanda kwenye stage, nimemuiga sauti yake.
Okay.
Oh glory to God, oh glory to God. Umeona?
Yeah.
Mwalimu Mwakasege. Natamani kuwa mtu fulani. Nimepanda kwenye nani za Mwalimu Mwakasege kwenye event, naanza kumsaidia Rose Muhando. Mimi namuandalia event ya kwanza ya kujaza uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambao nimeleta kwaya zote nimezikusanya, zimekuja na kwaya za watoto, na Rose Muhando naye amekuja. Umeona, amekuja kuperform. Mimi niko kwenye UKWATA Dodoma Sekondari, kina Rose anakuja, Rose yuko na wanakwaya wenzake. Mimi naambia nisubiri kwenye mti.
Yeah.
Anauliza kwenye show nikiwa nakuja shuleni, mimi namuita shuleni, yani kwenye nani zangu za UKWATA. Anauliza utatufuata na gari au vipi? Ananisubiri zaidi ya masaa mawili na kikao na watu wa UKWATA. So kipindi hicho Dodoma Sekondari pale. Nakuja namwambia Rose hivi na hivi, nawafuata na daladala, nawaleta Domseki pale wana perform. Na ndio maana hata ukiangalia mimi mahafali yangu ya form 4 Rose Muhando amekuja, ya form 5 na 6 Rose Muhando amekuja.
Kwa huduma ilianza muda mrefu sana.
Ni muda mrefu sio kidogo. Yani muda mrefu sio kidogo.
Watu wameanza kuionea sasa hivi tu hapa.
Muda mrefu sana sana sana. Kwa hivyo mimi toka naenda na hata mimi kuwa MC Pilipili ni kitu ambacho Roho aliniambia nilipokuwa Mwanza kwenye shule inaitwa Casa Charity, nilipokuwa kwenye mkutano wa UKWATA, ndio nikaona mstari kwenye Biblia unasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Ndio ulikuwa mstari wa UKWATA mwaka huo.
Mimi nilikuwa kipindi hicho najulikana kama MC wa huku. Kwa hivyo mtu mmoja aliyekuja kuniambia, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kuwa na huo uwezo wa kuongea watu wanacheka, kuongea tu watu wanacheka. Kwa hivyo mtu ambaye nilimwandalia pia show ambaye ni marehemu sasa hivi, lakini akainuka tukamuuliza, au tukaenda na nile tukamuuliza Fanuel Sedekia. Sasa kwenye Fanuel Sedekia, achana na Joel Lwaga na Paul Clement, Fanuel Sedekia mimi nampigia simu na muandalia event ya huduma, anakuja kufanya kwenye huduma mimi niliyoandaa. Fanuel Sedekia. Upendo, acha Upendo Nkone, kila hero. Upendo kila hero nimemleta Dodoma. Tunajaza kanisa la KKKT. Kuna bishop alikuwa anaitwa Askofu Kinyau kipindi hicho. Kwa ukubwa kabisa tunafanya pale. Tumefanya huduma pale. Na yeye akasema wewe una the spirit of joy. Kipindi hicho sisi Roho Mtakatifu tulijua akikujaa unafanya tu rika rabo sanda rabo ribo. So au akikujaa Roho Mtakatifu unahubiri, au akikujaa Roho Mtakatifu unatabiri.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa mtu wa kwanza Fanuel Sedekia kuniambia una the spirit of joy. Yaani Roho Mtakatifu anakujaa unakuwa na uwezo wa kuchekesha. Umeona? Ambao sasa hivi sisi tuna mlimit Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akikujaa ukaweza kupata wazo la biashara, ukaweza kubuni. Sisi mambo haya tunatoa, tunaipa shule. Tunang'ang'aniza kwamba Roho Bwana akinijaa au mimi kwa kuliko mtu yoyote kwenye historia ya Dodoma kwenye somo la Bible Knowledge.
Okay.
Ehe. Na nilirudishwa mimi Dodoma nikawe mwalimu wa Biblia. Nilikuwa nafundisha Bible Knowledge na Divinity kwa madarasa ya mtihani. Nilikuwa mkuu wa department kwenye shule zote za Anglikana kwa miaka ile.
Okay.
Zaidi ya miaka 5 nimekuwa mwalimu wa dini, Divinity na Bible Knowledge. Nimekuwa mwalimu wa hiyo kwenye kusimamia hapo. Nimeenda mpaka kusahihisha mitihani ya Biblia. Kwa sababu mimi nilikuwa nikijibu mitihani najibu kama nahubiri.
Okay.
And on that time mimi nilikuwa mchungaji msaidizi kwenye kanisa ambayo nilikuwa natoka na nilikuwa nasimama nahubiri. Kilichokuwa kinazuia mimi nisiwe mchungaji kamili ni kwa sababu tu nilikuwa sijaoa. Unaona? Kwa hivyo niko Dodoma. Sasa kipindi hicho mimi ni MC Mano, sijawa MC Pilipili.
Okay.
Kwa hivyo nilivyoona kwamba mimi ni chumvi ya ulimwengu, ndio mimi tu kwenye mawazo nikasema okay, so this is how God sees me. Because Na sijui naonaje UMC au nimeona nini au mamangu amefariki sasa ndo naingia.
Yeah.
Mimi nimeshamhubiria mama yangu miaka mingi, muda mrefu. Nimeshakuwa namwekea mikono mama yangu na anapona muda mrefu.
Okay.
Na ndio maana nasema siku zote mtu wa kwanza atakwambia wewe ni nani ni mama yako. Ndio maana wanafunzi na marafiki wa Yesu Kristo walipokuwa naye wakati wa muujiza wake wa kwanza, walipokuwa wanahangaika, tujaze maji kweli?
Yeah.
Hebu mama wewe umekaa naye huyo. Wewe tujaze maji au anatupiga? Akaambia bwana atakayewaambia fanyeni. Maana unajua Yesu siku ana miujiza midogo midogo ambayo ilikuwa haijaandikwa. Unaweza kukuta labda anamwambia mama wewe pika ugali tu, kuhusu mboga nitamwomba Bwana alete samaki. Kwa hiyo mamake akanamjua, anaambia jazeni tu, atasema.
Okay. Yeah.
Sasa mama yangu mimi ukiangalia katika siku ya harusi yangu, sikiliza mama alichosema, ipo YouTube, yani hiyo ipo YouTube. Sio mama akasema, mwanangu, Mungu atakapokuita uwe tayari. Na akanisomea mstari wa enendeni ulimwenguni mote ambao ndo niliusoma siku ile nilipokuwa nabatizwa mwaka 94. Aliusema siku ya harusi yangu, alafu akaimba wimbo wa kuniruhusu mimi kwenda kuhubiri kwa watu wengine. Na hata kabla ya kifo chake alikuwa mara nyingi ananipigia simu, ananiambia niombee, na nikimwombea anapokea, nikimsemea neno linakuwa.
Okay.
Kwa hivyo mama alishaniambia, mimi tayari ninajua, Roho wa Bwana alishaniambia. Ndio maana mimi hamna comment yoyote Insta ambayo itaweza kunirudisha nyuma.
Yes.
Hamna mtu yoyote atakayesema lolote wa kunirudisha nyuma.
Yeah. Okay.
Mimi nionekane na kina Manara, nionekane na Diamond, nionekane Kidimbwi, nionekane Element. Bwana, mimi nimeitwa kwa ajili ya kizazi hichi. Umeona? Na nina penetrate. Na
Influencer rafiki zake kina Masanja kina nani na vitu kama hivyo.
yeah, no, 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 no.
Yeah.
Mimi niko kwenye huduma kabla ya Masanja.
Mm.
Mimi nahubiri na kuwekea watu mikono wanapokea kabla ya Masanja.
Mm.
Unanielewa?
Okay.
Mimi nafanya hivyo vitu nipo Dodoma. Ndio maana mimi hata Masanja nimeona naye mara ya kwanza alinipeleka kanisani. Lakini mimi kufanya hizo kuwekea watu mikono, mapepo sijui nini back then niko Dodoma. Umeona nafanya hivyo, mimi ni mchungaji niko Dodoma. Nafanya hizo nanilia. Pastor Tony Kapola akiwa mwanafunzi tupo naye, akiwa anaanza huduma, tunaenda naye, tunatoka naye kwenye event, tunaenda nani, mtu ambaye very supportive.
Okay.
Show zangu zote za comedy Morogoro alikuwa anakuja, niwe na harusi lazima nitaonana naye. Mara mwisho hata wakati namwambia bwana mimi nataka kuingia kwenye huduma, ananiambia hapo sasa fanya hichi, fanya hichi, ingia hivi, wewe utanguliza mguu huu. Very good, yani very very nice way. Since then. Umeona? Lakini sasa hivi ndio maana unaona watu wengi na hata nimeona watu wengi wanaona hivyo. Mimi hata kujua kwamba ukifanya huduma sijui utapata hela, hiyo ndio wanajua wenyewe. Mimi sikuwa nafanya hivyo. Mimi brother nimeenda vijiji vya Dodoma zaidi ya 20 kuhubiri vijijini. Yaani vijijini kabisa, ile vijijini mnalala humo humo. Mnaona mnaanzisha makanisa vijijini. Umeona? Since back then.
Okay.
Umeona kabisa. Yeah.
Tuje kwenye huduma, changamoto ilikuwa ni nini?
Okay, jambo la kwanza kwenye huduma, kwa sasa hivi ambavyo tumesimama kwa sababu nimepata ufunuo mwingine kwenye huduma ile ile, lakini yani kwenye huduma ile ile, ila ni kama tunasema ni kama unatengeneza nyumba ya vyumba vitatu, ghafla Mungu anakuletea wazo la kutengeneza ghorofa. Umeona? Kwa hivyo ile nyumba ya vyumba vitatu itakuwa sehemu ya hiyo ghorofa. Umeona? Kwa hiyo nimepata vision. Kuna kitu ambacho Bwana amenitia ambacho kipo. Umeona? Ambacho kipo. Kwa hivyo kwa currently ni kama vile unavyoona nyumba inajengwa. Nyumba ikiwa inajengwa huko kuna sehemu kuna ujenzi, wao wana utaratibu wa kuzungushia mabati. Wanazungushia mabati ili si kila mtu atoe maoni yake.
Umeone? Sababu wakiacha bila kuweka mabati, ukipita utamwambia hicho choo usiweke hapa, weka huku. Mtu mwingine atatoka, mwingine atakuja, hilo nani toa huku, weka huku. Kwa hivyo mimi kitu ambacho sasa hivi watu wanatakiwa wajue, kwa watu wa kizazi chetu ambao ni Wakristo, ni watu wazuri, waniombee na waombee huduma ya kazi ya Mungu. Inakuja katika ukubwa mzuri na unakuja kuwafikia watu wengi zaidi. Ehe, yani current, kwa sababu tulikuwa tuna kanisa ambalo linaweza likafikia watu 50, ambalo linaweza likafikia watu 100, ambalo linaweza likafikia watu 200, lakini tunaandaa, amini Mungu anakuja na huduma ambayo inaweza ikafikia watu 1000 na 1500 na kuendelea. Kwa hivyo maanake wale watu 50 na wale watu 200 watakuwa in between. Ehe, watakuwa in between. Kwa hivyo kwa currently sisi tunachoweza kukisema ni kwamba tumuombee Pilipili, tuiombee huduma ya ufalme wa Mungu ambayo inakuja, ya Kingdom of God, ambayo inakuja, ambayo itakuwa nzuri, itakuwa kubwa, and we hope kwamba Holy Spirit ana vitu vikubwa ambavyo anafanya. Kwa hivyo nipo kwenye darasa na Mungu ambalo ananipitisha. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ananielekeza, ambavyo ananipa kufanya hivi na nini hapa pa kwenda hapa, lakini tunaenda kwenye mlima na tunapanda na kuna sehemu ambapo tunaenda. Kwa hivyo kwa currently kwa wale ambao bado tunao, yani zaidi ya watu 100, 200 ambao nawasiliana nao na kuwapatia mafundisho na kuzungumza nao, waumini wangu wa hapa Tanzania, wa nje ya nchi, wa Marekani na sehemu nyingine ambao tunaendelea kuwasiliana, bado tunaendelea vizuri, bado tunaendelea kuomba kwa ajili ya uongozi wetu wa kanisa ambao pia tuko nao, ambao tunapata nafasi kwa ajili ya ibada tunapokuwepo hapa Dar es Salaam nyumbani na sehemu nyingine.
Okay. Okay.
Tunakuja na Mungu anakuja na kitu kizuri kwa kututumia sisi kwenye kugusa maelfu ya vijana wa kizazi chetu. Kwa hiyo hayo ni mawazo makubwa na it is the same as how nilivyokuwa kwenye mwanzo wakati naanza. Unajua mimi nilianza kujulikana shule, nikajulikana wilaya ya Dodoma, nikaenda sehemu kubwa mpaka nikaja Dar es Salaam na kuwa MC wa taifa. Kwa hivyo currently Mungu anatamani ya kwamba huduma yake ambayo nilikuwa nayo, pamoja na kwamba kutoka kwenye kujiweka kwenye box au sehemu moja na yenyewe kuwa huduma ya taifa na kimataifa vizuri. Kwa hivyo mimi nimejifunza kumheshimu Roho Mtakatifu na kumsikiliza Roho wa Bwana na kuendelea. Kwa hivyo kama anavyosema Bwana.
Okay.
Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi kabisa, hamna kitu ambacho kimenirudisha au kuona kwamba hichi, lakini ni kusema tu okay, so unaweza ukarudi nyuma ukajipanga vizuri, pitia mchoro huu na maelekezo haya, na baadaye tukaenda mbali zaidi.
Kwa sasa hivi umefunga huduma kwa muda gani? Yaani huduma umeisimamisha kwa muda?
No, hii sisi tutaanza tu itakapoonekana kwamba sasa ni muda mwafaka wa kuanza, watu wataiona.
Okay.
Watu wataiona.
Okay.
Kwa sababu hii ni kazi ya Mungu.
Yeah.
Yes, yeah.
Unajua maneno mengi sana watu wanakuwa wanaongea maneno mbalimbali na tayari ushakuwa public figure, of course, na vitu kama hivyo.
Ni kweli. Yeah.
Ikoje hii? Ni kweli au?
Hatari kweli kweli. Hamna wife, mimi niko naye.
Okay.
Yeah, wife mimi niko naye, lakini siwezi kukataa kwamba hatujapitia changamoto, tulipitia changamoto, na baada ya kupitia changamoto tulipata nafasi wenyewe ya kuzungumza, na ambapo tuliona bwana hapa hatuwezi kufika vizuri, tulitafuta watu wenye hekima, watu wenye uelewa mkubwa, kuanzia kwenye viongozi wetu ambao tunakuwa nao, marafiki zangu especially kwenye ulimwengu wa kiroho ambao tulizungumza nao, akiwemo pia alikuwa msimamizi wangu Nabii Richard, ila pia nilipata mawazo mazuri sana kupitia kwa Mheshimiwa mbunge wa Dodoma ambapo mimi nilikulia, ambaye ni rafiki yangu sana, waziri wetu wa madini Mheshimiwa Mavunde, lakini pia hata MC Rovanda, MC Garabi, kwa sababu wale unajua wametutangulia kwenye ndoa.
Yeah. Okay.
Kwa sababu wanieleza bwana, hichi inabidi hapa inabidi uombe msamaha, hapa inabidi ufanye hivi na hivi. Kwa hivyo nilivifanya vile vitu tukaweka sawa. Sasa hivi tuko vizuri na mke wangu na tunaendelea sawa.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hamna changamoto yoyote sasa hivi.
Kwa hivyo changamoto ilitokea, tukasolve tukaenda vizuri.
Ilitokea kweli.
Kwa hivyo mimi nataka kuwatia moyo kwanza wajue ya kwamba ndoa Hata wanazozitamania pia na zenyewe zinaingia kwenye changamoto.
Okay.
Watu wako watu wengi sana, especially wanawake ambao wanasumbua.
Yes.
Yaani sisi unaona maisha yetu tofauti hata na ya Whozu na Wema.
Ehe.
Whozu na Wema na wenyewe wanagombana.
Ehe.
Sema hawawezi kuposti Insta kwa sababu Insta inataka dakika moja au 1.5. Kwa ndio maana inabidi tutafute zenye furaha tu.
Okay. Mm.
Umeona? Kwa hivyo hata zile kapo ambazo wewe unazitamania na wenyewe wanaingia kwenye changamoto.
Mm.
Umeona? Wanaingia kwenye changamoto, wanaingia kwenye vitu ambavyo sio vizuri na baadaye wanakaa sawa, alafu wanaweza kuendelea. Kwa hivyo mimi ni kweli tulikuwa na changamoto lakini tumeshaongea, tumeshamaliza, tuko vizuri.
Hapo hapo nataka labda uweze kusema na kijana mmoja ambaye anakutazama.
Kwenye ndoa kwanza, jambo la kwanza lazima uwe tayari kupoteza uhuru wako.
Ah, okay. Hiyo lazima ukubaliane nayo kwamba sio wewe tena.
Lazima uwe tayari. Na hiyo ni kabisa kabisa. Na ndio maana ina uhusiano pia hata na unapompokea Yesu Kristo. Ndio maana unapompokea Yesu Kristo, uwe msichana uwe mvulana, tunaambiwa ni bibi harusi.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo na ndio maana unapompokea Yesu Kristo, kwenye sisi ambazo tulijifunza, nakumbuka enzi zetu, nyosha mikono juu. Sema nakuja mbele zako.
Eh.
Kunyosha mikono juu maana yake ni kusurrender.
Yes.
So it is the same as sisi unapoenda kumpata mke au mume.
Mm.
Sijui utamaduni wa kupiga magoti kutoka wapi, ingawa mimi naonaga la kupiga magoti miayusha.
Okay.
Kupiga magoti kama ukipiga magoti ndio nini?
Ehe. Lakini si ulipiga magoti eh?
Nilipiga magoti lakini nimeona ni miayusha. Yaani nimejaribu kufuatilia vizuri, nimefuatilia wale machifu, wale chifu Mkwawa, muona chifu Mazengo, sijui wa Dodoma.
Ehe. Mm.
Hamna chifu amepiga magoti. Sasa basi kwa nini tunapiga magoti?
Okay.
Tunapiga magoti kwa sababu ya movie. Muone mambo ya movies Arnold Schwarzenegger nani anapiga magoti, yani bwana ile miayusho.
Ehe. Eh.
Mimi sasa hivi unasimama tu. Au unamwambia wife fanya hivi, anafanya hivi, unarusha kama unacheza kikapu pa inaingia pa basi.
Ehe.
Unaona au unasimama tu unamvisha pete kama unalipa bili ya maji chwa basi chwa chwa.
Okay. Mm. Okay.
Haya mambo ya unapiga magoti vipi yani hao?
Of course kuna huo mjadala nimeweza kuona katika mitandao ya kijamii watu wanakuwa wanazungumzia.
Umeona? Yeah.
Je, ni sawa mwanaume kupiga magoti?
Kupiga magoti sio sawa kwa sababu kupiga magoti sio sawa kwa sababu why you have to?
Kwa nini?
Yani why you have? Sisi hatuna mtu ambaye tunamfuata ambaye ameshawahi kufanya hivyo.
Ehe.
Hatuna mtu except kwenye mitandao. Yaani mimi ile tume kwenye movies zile. Yaani movies zile tetete.
Okay.
Sasa unajua wale wakipiga magoti mwanaume ndo anauliza will you marry me?
Mhm.
Yaani mwanaume ndo anauliza kama anaweza akaolewa.
Mm.
Umeona hiyo kwa sisi. Kwa mimi sijui labda nimepiga magoti ili kuchukua kifunzo lakini
Kwa wewe MC Pilipili unataka kuniambia ulivyoomba msamaha kwa mkeo ukupiga magoti?
kwa nini nipige magoti?
Sasa labda nani alikosea kwanza?
Jamani, mimi napiga magoti kwenye ulimwengu wa roho. Sasa nipige magoti?
Nataka labda kufahamu, natamani pia kufahamu nani alikosea?
Niisha. Ya, kwenye issue ya sisi na wife.
Ehe.
No, sisi na wife kila mmoja alikuwa na kosa lake.
Mhm.
Yaani kuna sehemu ambapo yeye aliumba na kuna sehemu ambapo mimi niliumba.
Okay.
Umeona bwana mimi hapa ni hivi, bwana mimi hapa ni hivi. Kwa hiyo kwa sababu unajua kwenye ndoa inabidi ego ile inanili.
Sasa katika kuomba msamaha pia ukupiga magoti bwana.
No, we. Bwana, wewe unapigaje magoti?
Eh. Sasa simsamehewe.
No, kwenye ulimwengu wa roho tu bwana mimi ni piga magoti.
Eh. Eh.
Hapana, nimemwambia tu bwana mimi naomba nisamehe hichi na hichi nimetambua kosa langu basi.
Mm. Okay.
Unajua bwana ile usikurudia basi.
Okay.
Umeona lakini haina.
Jamani watazamaji ambao wanatazama hivi sasa, watu nasema bwana MC Pilipili hajaachana na mke wake, yupo pamoja naye na wanaendelea. Alisema kuna changamoto kidogo ambazo ziliweza kutokea, lakini ameweza kuresolve sasa hivi wako.
Kwanza kwa ambaye hajaingia kwenye ndoa asiwe na haraka. Umeona asiwe na haraka. Asiwe na haraka kwa sababu ndoa ipo.
Serikali yetu haijapiga marufuku. Kwa hiyo mtaoana tu baada ya miaka 5 6.
Okay.
Alafu usioe kwamba yani nisipomuoa haraka ataondoka. Usiwe na shida, atakuja mwingine, atakuja mwingine.
Mm.
Na sasa hivi Mungu anaumba vizuri. Yaani zamani unajua Mungu alikuwa anaumba wabaya na wazuri. Sasa hivi ni wazuri tu.
Mm.
Sasa hivi ni wazuri tu. Kwa hiyo yani mwanaume mzuri anakuja, mwanamke mzuri anakuja, usiwe na haraka. Umeona hilo ni jambo kubwa. Lakini pia utakapopata mpenzi, mpe muda wa kufahamiana vizuri.
Mm. Mm.
Mpe muda. Unajua kuoa na kuoana sio kama sisi tulikuwa tunatumia kubaka panzi. Umeona, yani kukamata panzi kwamba ataruka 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 ataruka. Sasa mimi inabidi nimuoe ndani miezi 8 anaweza kaondoka. Usiwe na shida, akiondoka hamna shida. Wazuri wapo hivi. Mimi Mungu amenipa nafasi ya kuzunguka. Yani usiwe na shida.
Mm.
Usiendi tena naweza na muwai.
Mm.
Wala usiwe na haraka. Umeona, usiwe na haraka. Utakapompata mtu usitamani sana kujua mazuri yake. Mazuri yapo tu. Mazuri is available. Tamani kujua udhaifu wake. Umeona? As long as it's a human being, labda wewe unaoa ng'ombe, lakini kama unamuoa mwanadamu ana udhaifu. Anaweza asiwe na madhaifu 8888,915, lakini madhaifu mawili anayo, yajue. Bwana, mke wangu hapendi kuoga.
Mm.
Sasa bwana, mke wangu mimi anaongea sana.
Mm.
Sasa si mara zote uyajue ili umrekebishe.
Mm.
Kuna mengine ambayo uyajue ili uyavumilie.
Yeah.
Hiyo bwana, haya naweza nikaendana nayo. Haya naweza nikaenda nayo. Hiyo, unajua bwana, udhaifu huu naweza nikaenda nao. Au ana udhaifu huu. Huu siwezi kwenda nao.
Mm.
Unajua mimi mfano mimi mke wangu mimi mwenyewe kama Haji Manara. Mimi nikikuta amechiti sidhani. Sidhani. Bwana atutie nguvu.
Eh.
Bwana ingilia kati.
Yes.
Muda anachiti bwana. Kwa hiyo ujue bwana, huyu ana udhaifu huu na huu na huu. Bwana huu nitaweza kuuchukulia.
Mm.
Ndio maana ya nitaukava. Umeona? Ndio maana nitaweza kwenda nao. Basi utajaribu kumpa nafasi na atakavyoenda. Kama upo kwenye ndoa, ndoa zina changamoto. Ndoa zote zina changamoto kwanza. Alafu usifikiri ndoa yako tu. Hata ndoa ya wale unaowaona wanapiga picha vizuri, wanagombana sio mchezo. Pata muda wa kuzungumza kwanza na mpenzi wako tofauti zenu. Alafu washirikishe marafiki zako walio kwenye ndoa.
Mm.
Washikaji na marafiki hawa ambao wako single. Unajua marafiki ambao wako single waga wako upande wa michepuko.
Yeah. Ehe.
Alafu na michepuko zimekaje? Unakuta mchepuko mashine kabisa. Kwa hiyo jamaa ukimwambia nataka kumwacha mke wangu, automatically yani nataka bana muache.
Anakusupport.
Anakusumbua sana huyo. Tumchukua Kigamboni.
Eh.
Na michepuko mingi inakaa Kigamboni. Mchukua Kigamboni. Mchukua Kigamboni. Bwana watu ambao wako single wale, mashemeji ambao wako single weusi wale.
Eh. Eh.
Ai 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 ai. Bwana waga mara zote wako upande wa mchepuko.
Eh.
Nenda hii. Sasa tafuta kwanza msimamizi wako, tafuta marafiki zako ambao wapo kwenye ndoa miaka 7, miaka 8.
Mm. Mm.
Watu kama kina Garabi hao wameshapiga wanaomba msamaha mara 800, 8805.
Yeah. Mm.
Usimwone vile anaweka miwani hivi. Ashaomba msamaha mara 8. Sasa kama yule ukimwambia bwana bro, Gara na issue hii na hii na hii tunafanyaje?
Sasa.
Huyu anakwambia mwanangu omba msamaha.
Mm.
Kwa sababu yeye mwenyewe ameshafanya.
Oh yeah.
Ila ukimuuliza ambaye yuko single, anafikiri ukifanya hivyo unaonekana wewe mjinga mjinga fulani hivi.
Okay, umejishusha sana.
Kama utajishusha sana bana. Umeone? Kwa hiyo vitu vingine hivi funika kombe. Kwa kwenye ndoa una changamoto, zungumzeni wenyewe, pia wape nafasi watu ambao wana hekima ya kutosha. Alafu pia watu wengi unajua wanakimbilia kwa viongozi wa kiroho.
Mm.
Sina ubaya na viongozi wa kiroho, lakini nenda kwa wazazi. Viongozi wa kiroho wanauelewa ndio na mambo haya ya ndoa na nini, lakini wanauelewa vizuri kwenye mambo ya kiroho.
Ndio.
Ila ndoa ni maisha ya jamii. Nenda kwenye watu wenye hekima, umeona? Nenda kwenye watu wa kiroho. Kwa sababu tunapoenda kwa wenye nani watasema tuombe.
Yeah.
Lakini tunapoenda kwa wazazi, kwa baba na mama, kwa nani kule vijijini, wataweza kukupa kutokana na experience.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Umeona kwamba hichi nafanya hichi, hichi kinaenda vile, kinaenda sawa. Alafu kila mtu ana ndoa yake.
Mm.
Usitamani kuwa kama ndoa ya watu fulani. Tunataka ndoa yetu sisi tuwe kama kina Hozi na Wema. Nyinyi you can be nyinyi wenyewe na you can be the best couple.
Okay.
Na mkawa vizuri. Sasa mkitaka kuwa kama maisha ya MC Luvanda labda na mama yangu Lilian Mwasha, mtaacha kuwa kama nyinyi.
Mm.
Umeone? Wakati mkiwa kama nyinyi mtaweza kuvutia vijana wengine ambao wanakuja.
Okay. Yeah.
Yeah.
Ah, nasema asante sana, tunaweza kumwongea mambo mengi sana. Labda swali la mwisho, ikiangalia muda wangu ushanitupa mkono.
Ni kweli.
Ah, Mwaka 2025 tukutegemea kukuona kwenye siasa, kugombania ubunge, maana nakuona.
Mimi kwanza ni mwanasiasa. Yaani hiyo mimi ni mwanasiasa bila kuvuruga vuruga hivi. Mimi ni mwanasiasa, ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Nimesikiliza vizuri ilani ya chama, nimechagua mlengo huo. Namsapoti Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, mwenyekiti wangu wa chama. Mimi nipo kwenye kamati za siasa, ni mjumbe kabisa za huko.
Hapo hapo kwanza kabla hujaendelea, unajua wanasemaga huwezi kuchanganya siasa na utumishi kwa sababu siasa ina uongo mwingi sana ndani yake.
Sawa.
Hatumuelewi. Sasa kuona umekili kama uko kwenye siasa, lakini pia ni mtumishi wa Mungu.
Niko kwenye siasa.
So wanasema ukiwa mwanasiasa wanasiasa ni waongo sana.
Sawa.
Umenielewa? Sasa hii imekaaje kwako hii?
Kwanza waongo wako kote. Umeona waongo wapo kote. Hata tu kwenye dini kuna wachungaji mieyusho wapo. Umeona wako. Lakini leo hii mimi nitakwambia kwenye watu tunaowafuatilia, kwenye watu mmoja kati ya watu tunaowafuatilia.
Yes.
Mimi nina wanaitwa favorite figure in the Bible. Favorite figure in the Bible. Na wawili ambao nawafuata kwenye Agano la Kale na wawili ambao nawafuata Agano Jipya. Of course nawafuata wote, lakini hao wawili nawafuata. Wa kwanza namfuata mtu anaitwa Yusufu. Unamfahamu Yusufu?
Yes.
Umemfuatilia Yusufu?
Yes.
Yusufu alikuwa mchungaji, Yusufu alikuwa nabii.
Yes.
Yusufu ukifuatilia utaona hakuwa nabii, hakuwa mchungaji. Yusufu hakuwa mtu ambaye anawekea watu mikono, hakuwa mtu ambaye anahubiri. Yusufu alikuwa waziri mkuu. Sasa waziri mkuu ni muuza duka? Waziri mkuu ni mwanasiasa.
Na siasa.
Kwa hivyo kwanza, jambo la kwanza, watu ambao wapo kwenye gospel, wana roho wa Bwana, wamejazwa na Bwana, wanaweza wakaingia kwenye siasa na wakafanya siasa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu na ikawa ni sawa. It is possible. Mtu mwingine namfuatilia sana na naendelea naye vizuri sana, anaitwa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi hakuwa mtume na nabii. Mfalme Daudi hakuwa anatumia maji na nili. Mfalme Daudi was a leader. Alikuwa ni mfalme. Mfalme Daudi, ukisema Mfalme Daudi ni sana umesema mwenyekiti wa kijiji, ni sana umesema mbunge, ni sana umesema rais, ni sana umesema huyo na yenyewe pia ni sehemu ya.
Yes.
Kwa hivyo Mfalme Daudi alikuwa nani? Mwanasiasa. Umeona, bila kuumbaumba. Watu wa gospel ni wakati wa kanisa kupeleka watu wao, sio wakati wa kanisa kuwa na mikesha ile ya kila mji tunaombea amani na nini.
Yeah.
Tutupeleke sisi watu wetu waende wakanani. Leo hii tunapomzungumzia mfalme kuanzia Sauli, mimi of course hata huduma yetu inayokuja ambayo Bwana anasema na mimi ni kuhusu ufalme wa Mungu, ni kuhusu kuuleta ufalme. Ufalme huwezi kuutofautisha na uongozi. Ukiangalia hata neno la Bwana alipoanza tu kuhubiri, alipofungua mdomo wake mara ya kwanza alisema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme si leadership. Si leadership, yani leadership lazima kiwe kitu. Ndio maana mimi nataka watu wanaosikiliza. Of course kuna waumini, kuna wahubiri wengi sana unaweza kuwasikiliza. Lakini current kama unapata nafasi, sikilize Tony Kapola. Tony Kapola is the voice of God for our generation. Mimi namuombea na nasimama naye vizuri sana. Ni mmoja kati ya watu ambao anaweza akasema mpokee Bwana na akakuruhusu ukaendelea na duka hilo hilo na biashara hiyo hiyo na siasa hiyo hiyo. Ya ile mambo ya zamani ya wewe ni mfanyakazi mkubwa, ni mchekeshaji mkubwa, ni comedian mkubwa. Mfano mimi si unaona ni GOAT. Mimi ni GOAT kwenye UMC, hajawahi kutokea kama mimi. Ni greatest of all time kwenye stand up comedy, hajawahi kutokea kama mimi.
Yeah.
Alafu nikimpokea Bwana, nikaamua kumtumikia Bwana, natakiwa niache kuwa comedian. Natakiwa niache kuwa, hizo ni propaganda za watu wengine.
Kwa hiyo tukitegemea kuchukua fomu mwaka 2025.
Sisi kwa utaratibu wa chama chetu, kwanza kufika 2025 ni mapenzi ya Mungu, na mimi najua Mungu bado ana kazi na mimi, najua atafika, lakini sisi utakaposikia hiyo hali utaandika kuomba nafasi, kuomba ridhaa, na mwenyekiti wetu wa chama anaweza akaruhusu.
Ehe. Yeah. Mm.
Kwa hivyo kwa currently mimi napenda watu kwa hiyo kama Mungu atajalia tukapata nafasi hiyo, kwa kweli mimi nitashukuru, lakini kwa current mimi sina maono hayo, lakini najitahidi sana kuweza kuhakikisha kwamba kati na nafasi ambayo naweza nikaifanya au mchango wangu kumsaidia mwananchi yule wa chini itakuwa vizuri.
Okay.
Kwa current namsupport sana mheshimiwa mbunge wa eneo la Bahi ambapo ni mimi natokea, Mheshimiwa Nolo, na naona anagusa maisha ya watu, anagusa maisha. Na mimi hicho ndicho nilichokuwa nataka. Mimi sina kwenye kutaka cheo au kwenye kutaka ile heshima, sababu heshima tayari ninayo, kujulikana tayari ninako, pesa tayari ninazo.
Okay.
Ni nafasi tu ya kuweza kuwatumikia watu wengine. Kwa hivyo kama kuna mtu mwingine anaweza kuwatumikia, anagusa maisha ya watu vizuri zaidi, na msupport huyo kwanza aweze kwenda vizuri. Kama Mungu atajalia na Mungu ataweza kutaka niweze kusimama na kufanya hivyo, mimi ni nani?
Najua hivi karibuni hapa kuna show zile ambazo zinaendelea. Nategemea kupata mwaliko bwana kule Dodoma.
Haya bwana, lazima. Yes, Dodoma.
Okay.
Tuna show ya Pilipili Show na tunafanya kwa ajili ya Easter sasa, ambao siku ya Easter yenyewe tutakuwa na Pasaka, tutakuwa na show kubwa sana ya Pilipili Show Dar es Salaam, alafu Jumatatu ya Pasaka tutakuwa na show of that kind pia Dodoma.
Okay. Pasaka. Mm. Okay.
Umeona, kwa hiyo tutaanza Dar es Salaam siku ya Pasaka, Jumatatu ya Pasaka tunafanya show kubwa sana ya Pilipili Show Dodoma. Kwa hiyo itakuwa ni Dar es Salaam na Dodoma.
Mm.